Nguvu ya mashabiki ni kubwa, na kwenye mashindano ya kimataifa Simba hawajawahi kufanya vibaya kwenye eneo la mashabiki. Mara zote mashabiki wamekuwa wanawasapoti kwa kiasi kikubwa sana. Msimu uliopita ndio kidogo tuliona kama mashabiki kuna wakati walikuwa wanakuja wachache wachache, lakini ni timu ambayo huwa ikifanya vizuri na mashabiki wake wanajitokeza kwa wingi uwanjani. Na of course Simba pia kwenye swala la matokeo, nafikiri timu ambayo imekuja kupata ushindi wa moja kwa moja Benjamin Mkapa ilikuwa ni Raja Casablanca peke yake.
Yeah, Raja.
Wengine walikuwa Jwaneng Galaxy.
Na kipindi cha nyuma.
Yes. Na UD Songo walikuja pale wakapata sare. Lakini wengine wote ambao wamekuja Benjamin Mkapa Simba kashinda. Kwa hiyo ana rekodi ya kufanya vizuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. So far naamini hata kwenye mchezo dhidi ya Tripoli bado wana uwezo wa kwenda kufanya vizuri kupitia pia nguvu ya mashabiki ambao wamekuwa na trend nzuri ya kwenda uwanjani kwenye mechi za kimataifa. Kuna wakati of course kwenye mechi kama mbili tatu hapa katikati mashabiki ni kama walikuwa na wasiwasi, lakini kwa sababu pia timu yenyewe ilikuwa haifanyi vizuri hata kwenye ligi, yani wao wenyewe kwa wafurahishi na kile ambacho kinaendelea kwenye club. Lakini sasa hivi ukiangalia kila shabiki wa Simba yani amekubali kile ambacho kinafanyika kwenye kikosi. Na hata kwenye mechi ya juzi unaona mechi imeisha, watu wenyewe wanafurahia namna ambavyo timu yao imecheza. Yani hakuna tena ile malalamiko si nini nini, hakuna tena malalamiko ya hapa na pale. Ila watu wanapongeza kile ambacho mashabiki wanapongeza kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo hata kwenye mchezo wa juzi wa kesho kutwa mashabiki watakuja wengi. Na sitoshangaa Simba kujaza uwanja kwa sababu wamekuwa na hiyo trend ya kujaza uwanja. Kwenye mchezo ule waliona pia namna ambavyo Tripoli walijaza uwanja. Mashabiki zaidi ya 50,000 waliingia uwanjani. Lakini kuna tofauti ndogo tu kati ya mashabiki wa Tripoli na mashabiki wa Simba.
Yeah.
Yaani mashabiki wa Tripoli au timu nyingi kutoka kaskazini ni timu ambazo mashabiki wake watashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Tofauti na mashabiki wetu.
Yeah.
Lakini unapokuwa na mashabiki wengi uwanjani walau kuna advantage unaipata hata kisaikolojia kwamba kuna watu ambao wanatusupport, kwa hiyo tunafanya kazi kwa ajili ya watu ambao wako majukwani wamekaa kwa ajili yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ile inawasaidia, na Simba amekuwa na hiyo rekodi ya kuingiza mashabiki wengi, kwa hiyo hainipi shaka, naamini kwamba mashabiki wataendelea kuwa wengi viwanjani na tutaiona Benjamin Mkapa ikiwa imejaa, na pengine hii itakuwa ni fursa sasa kwa Simba kufuzu kwenda robo finali kufuzu kwenda group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa full house.
Dimbani, Dimbani Extra. Extra.